We vipi huku tena?
Nimekuja kufanya usafi dada.
Usafi? Yaani toka lini ukafanya usafi mimi nikiwa bado sijaamka?
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mama, nina shida na Mabovu.
Mabovu? Una shida naye gani?
Nina shida naye tu binafsi mama, nakuomba kama yupo ndani naomba niitie.
Niambie mimi nitampa salamu zake.
Nilikuwa nataka kuongea naye hata dakika mbili tu.
Hayupo mwanangu. Kwa nini hawepo nikwambia hayupo?
Samahani, naomba unisamehe, nikajua ushaamka.
Wewe.
Wewe hawa ndio unawalea hawa. Si timua wote, wewe kufanya kazi za ndani mwenyewe uwezi.
Nini dharau? Yaani mtu anaingiaje ndani kwa mtu ambaye anajua kabisa madam bado sijaamka?
Kwa hiyo wewe malaya ndo ige. Umeona ukinitibua huko mtaani haitoshi mama unifuate mpaka hapa nyumbani, si ndio?
Kelele. Siongea majani ya chai, naongea mchai chai.
We kelele wewe, sio shida zangu, umenifuata uwanjani kwangu. Kwa hiyo acha nikunyooshe. Sikiza nikwambie, wewe kisiki cha mwembeni. Si unanielewa? Ukitaka nimwage mchele kwenye kuku wengi, nitamwaga, nitalisanua. Unanijua vizuri akili zangu. Alafu sikia nikwambie, yani unacholingia sikioni, maana ujinga wote wa mimi ndio nilokufundisha. Yani mpaka ulivyokuwa hapo, umalaya ushangingi yote. Leo unafanya unataka kunitambia wewe. Eh?
Hey! Kwani imekuwaje tena? Wewe na huyu si marafiki nyie?
Yaani kama wewe ushoga umekufa juzi na jana.
Mama samahani, nilikuwa na shida na Mabovu tu. Sijaja hapa kwa mambo mengine yoyote. Mimi shida yangu ni Mabovu tu. Kama hayupo naondoka.
Sikia nikwambie binti, hapa kuna mabovu wala mazima. Kwa kifupi hayupo na hata angekuwepo asingetoka. Mimi ndo mwanae Queen nimesema unatakaje?
Nisikilize. Sawa. Nisikilize mimi. Nisikilize. Nisikilize mimi. Sawa. Nampigia simu shungubweni wako hapa. Sawa. Alafu sasa
mimi na wewe tutamalizana baadaye.
Nyo, nenda huko uso mkavu. Kambi limbi mbovu.
Kwani imekuwaje tena wewe na yule? Nyinyi si mashoga nyie?
Sikia nikwambie mama. Yaani ile trailer bado movie yenyewe inakuja. Sikizia nikusikie mkeka afu uone.
Nataka unamwambia kwamba umtaki kuanzia leo. Huna hamu naye, huna haja naye, una shida naye. Ndio, tunaongea kiustaarabu. Alafu si na kwa tunapenda kuzungumza. Kuzungumza na mtu ambaye anayekuelewa.
Ibra smiling face with hearts. Smiling face with hearts. Face with heart shaped eyes.
Halo?
Halo.
Naomba usikilize kwa makini. Kuanzia leo na sasa hivi. Nasema.
Kuanzia Ndio, kwanza sasa hivi yani naomba mimi na wewe basi kila mtu afanye mambo yake yani. Yaani kila mtu afanye mambo yake yani fanya kama unijui yani bora tunapokutana na wewe fanya kama unijui. Sio, unanielewa? Eh, tuambie.
Ibra babangu, kwa nini unasema hivyo? Unajua kabisa jinsi gani mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Usinifanyie hivyo mpenzi wangu, nakuomba. Mimi sina haja ya kuishi kama wewe huwezi kuwa na mimi. Nakuomba mpenzi wangu, nakuomba usinifanyie hivyo.
Tusijuane kuanzia mimi na wewe leo. Kila mtu afanye mambo yake. Usinijue popote unapokutana njiani, fanya mambo yako, fanya mambo yako, usinijue na kuomba usinijue. Ah! Nasema. Sikutaki.
Ibra.
Chozi natoka nashindwa kuhema, chozi lanifanya niumbuke huku, nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu, maumivu.
Nisikilize sasa. Nisikilize. Nisikilize. Nazungumza kwa upendo, amani na utulivu wa hali ya juu. Si umeona ulivyopendeza? Umeona ulivyopendeza? Eh? Umeona ulivyopendeza? Anaangalia. Sasa hapa wewe nahitaji uondoke na nisikukute tena na Viki. Maana akikuona tena na Viki, eh? Nikikuona tena na Viki hivi nafanyaje? Nafanyaje? Kwa hiyo utaondoka, si ndio? Si utaondoka? Eh? Na nikikufungulia hapa nataka uondoke mazima, nisikuone hata mtaani. Tumeelewana kicha wangu?
Sawa.
Nina upendo. Nina Shika na simu yako.
upendo.
Unajua nini Pecha? Yaani mimi ndani kuna vitu vinanichanganya, yani hata sielewi.
Mama, kama nilivyokuambia siku tulivyoongea, huyu ndo mchumba wangu, nimemleta kumtambulisha kwenu. Mama anadavai, anataka kunioa.
Umemsikia mdogo wako? Hicho kifurugobe ndo kimekuja kumuoa. Ndo mwanamume wake huyo.
Hivi kweli?
Wewe Bahati, vitu gani vinaendelea ndani ambavyo huvielewi? Ushakutana na mzimu ndani? Kibaka, mwizi.
Acha kunishusha hadhi kitengo changu Bahati. Security master ni mwenye digrii zake hapa.
Si bora hata ingekuwa kibaka kuliko nayaona. Simemkuta Vai yuko na baba ndani.
We. Uko serious unachokisema Bahati?
Nayakwambia ni ya kweli, nimemkuta live kwa macho yangu chumbani tena kwa dada Vai.
Hivi mdogo wangu, unajua nilikuwa nakuona una akili sana. Lakini kwa hiki ninachokiona akili una. Kwa mwanaume gani wewe unaweza kuja kututambulisha sisi? Yaani kwa mwanaume, unajua mmenitoa nyumbani mkuku dada sijui kuna mchumba. Nikajua mdogo wangu umepata mchumba wa maana. Nikasema ngoja nikamuone shemeji yangu. Kwa shemeji gani kama huyu? Yaani ndo mwanaume wangu anampenda, sijui nini. Mama, naona unaruhusuje upuuzi kama huu?
Mimi namshangaa huyu.
Sasa dada, sasa mimi hapo nilichokosea kiko wapi? Mtu kasema anataka kunioa. Nimemleta kwenu, mali nikizurura huko tena.
Ni mama, nimeleta mchumba. Kwa mchumba yupi?
Kwanza mimi nataka nikuulize Queen, ulichobabaika kwa huyu nini? Hii kapelo kama kibanda cha chipsi au ya mibuti kama mbunge wa Tarime? Eh?
Mwanaume kuvaa hujui, kila kitu hela una, kila kitu una. Sasa mdogo wangu, hivi kwa yani mwanaume, mimi nikajua hata mwanaume nikute gari imesimama hapo imepaki, mdogo wangu nisema ni kweli mdogo wangu anaolewa. Mwanaume yenyewe ana mbele ya nyuma ulichopendea nini hapo kwanza?
Wewe unataka kusema kashaosha mzee.
Yaani inaonekana kila kitu tayari. Ila Davai jamani yukoje? Yule si babake kabisa kumzaa.
Mzee naye ana dogo, ana baya. Ila ujue nini Bahati? Kuna vitu mimi nimefuatilia sana. Kuna mara kadhaa ndani namuona mzee kwenye sofa na danki danki kama Wahindi vile. Mimi nikasema labda si unajua tena sometime mzee asiwe mpweke. Labda anampa. Sasa nikafuatilia ile picha. Nikaona hapa kuna mchezo. Kama sio kikoba ili bonanza. Maana kwenye masofa yote nakwambia masofa garagazane. Mara huku mara kule, zile ndevu za mzee mbulisa zote zile Bahati nakwambia zimekuwa nyeusi. Wewe.
Mama, mimi niko serious, nataka nimuoe Queen na ndio maana nimechukua hatua ya kufika hapa kuja kujitambulisha kwenu ili nione kwamba anaweza kufuata process gani ili kuweza kumuoa.
Hebu kelele huko. Nani yani Queen.
Sasa mama, mimi hapo nilichokosea kiko wapi?
Nataka nikwambie mwanangu ulichosahau. Nguo ya ndani kuivaa kichwani ndio ulichosahau.
Asa na wewe Pecha, hata ile kunipa taarifa unipe ubuyu hata kidogo, ndugu yangu na roho mbaya wewe.
Wewe una taa dogo. Sasa kwa akili yako mimi nikupe ombea nikitimuliwa hapa kazini.
Hivi Sam, unaona ulichokifanya pale nyumbani ni uko sawa eh?
Sasa Vai, hapo mimi kosa liko wapi?
Kwa hiyo huoni kosa lako? Yaani unataka kuniambia Sam wewe ndio unataka kumuoa Queen mdogo wangu mimi kweli? Usinitanie.
Unataka nifanye nini? Sikia. Ni kitambo sana mimi na wewe. Toka kipindi hicho chuo umepotea. Mimi nilikuwa bado nakupenda. Alafu wewe umeolewa, mimi unataka nisioe, si ndio hivyo?
Kwa hiyo ndio uje muoe mdogo wangu? Yaani umekosa wanawake wote, umeona mdogo wangu ndio yuko sahihi. Hivi unaona una akili? Yaani utembee na dada yake afu bado tena unataka kumuona mdogo wangu? Utuchanganye ndugu sasa, si ndio? Ndio maana yake.
Vai, me and you it's over. Tulishamaliza. Hebu niache basi nimuoe Queen.
Sasa shemeji yangu, unadhani utalia hivi mpaka saa ngapi? Kabla ya kulia unatakiwa uniambie mimi nijue nini tatizo. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ujikaze.
Tulikuwa sawa tunapendana. Mimi nilikuwa nakupenda sana Vai. Sawa? Mimi nimekupenda na we pia ulikuwa unanipenda.
Wewe acha ngonjera zako. Unanipenda, unanipenda. Yaani unaenda kumuoa mdogo wangu naangalia tu naruhusu eti uchumba sijui ndo mchumba sijui ndo naruhusu kweli? Hiyo haitokubali. Yaani sitokubali hata siku moja. Huwezi kumuoa mdogo wangu Queen. Piga garagaza Sam.
Shemeji, mimi nimepigwa kisa Viki. Kuna jamaa mmoja akaja swali ndo si mabovu, si mabovu sijui. Simjui yani jui. Anakuja tu ananiteka, ananipeka polini, ananipiga, ananiteza sana. Kisa Viki. Na mimi Viki siwezi kumwacha, nampenda.
Ngoja kwanza shemeji yangu.
Hivi wewe unanichukuliaje wewe? Yaani wewe umeolewa alafu mimi nisioe. Si ndio? Sasa sikia nikwambie. Queen nampenda na nitamuoa Queen. Iwe mvua, iwe jua, utake usitake, ubiduke ujiue. Sawa eh? Namuoa Queen.
Maumivu, maumivu.
Unanijui.
Amekupeleka polini?
Amenipeleka porini, walikuwa wawili. Nimepigwa sana kisa Viki. Na hapa wenyewe unaponiona wameniachia kwa masharti. Wakiona tena na Viki wananiua.
Ah! Shemeji yangu, mbona kama mambo yanazidi kuwa makubwa?
Nashindwa kuelewa shemeji yangu. Shindwa sana kuelewa.
Vipi?
Hivyo unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Eh? Nakuuliza unatokea wapi?
Sasa maswali gani ya kumuuliza mwanaume?
Unasemaje?
Maswali gani ya kumuuliza mwanaume?
Mwanamume? Mwanamume? Yaani watu wameona wanaume wanaenda makazini wanarudi na mapajero saa 10. Utakuwa wewe mwanamume mzururaji, unajiita mwanamume? Hapo sikiliza nikwambie, usiniletee hizo depo. Yaani mimi mwenyewe naweza. Kwa hiyo nataka sasa hivi tunalaliana nje au sio?
Sema nini kicha wangu?
Shemeji, sikiliza. Mimi nakuona jinsi gani unavyoumia. Na ninakuona jinsi gani unapambania mapenzi yako kwa Viki. Naiona huzuni yako, naiona simanzi pia. Mimi naomba nikupe moyo. Hebu tujipe muda kidogo tu, mimi nitaongea na Viki. Alafu nitajua tunalihitimisha vipi hili, lakini sio vizuri kwa wewe kulialia hivyo.
Okay, sawa. Nimekuelewa shemeji.
Lakini pole sana kwa kipigo, pole kwa mateso uliyoyapitia pia. Mimi naamini Mungu yuko pamoja na wewe.
Asante sana.
Unajua unaongea sana.
Kwa hiyo
sawa. Afu pechi pechi kibao. Yaani tunapoishi yani tunaishi kwa matabaka. Alafu tunapoishi yani one time moja tunaishi kwa limit, yani kwamba unakuta ile design ukiniambia yani nikikwambia tunako tunaelewana. Mimi mambo sipendi. Alafu masaa kunipa yuko hapo kama mtoto mwenzako mimi sipendi hizo madharau. Tuheshimiane mama mzuri. Napokuelekeza tuliza njolinjo zako zima ngoma. Mimi mwanaume, sawa? Wewe ushangae kungeniuliza kwanza huo mkono umefanyaje? Hilo ndio jambo la muhimu ambalo unatakiwa wewe uulize. Wewe unaulizaje mimi nimetoka kulala wapi babu? Unajua mimi niko pwani, unaoni kwamba nimetoka mwingine au mwingine, wewe uone?
Afu unanichukulia mimi baridi.
Wewe ndio unataka kunichukulia mimi poa yani.
Ndio maana
Yaani unataka unipange mashati kama mtoto wako Queen au Vai. Oya, kicha wangu mimi mwanamume afu time moja mimi nataka kuforce vile vichenji unavyokuja unavyoputa puta pale vile navipata katika mazingira yangu, si unajua? Kwa sasa unapokuwa stoki Na kwa nimetulia nyumbani muda wako. Napokuwa na wakati zangu nyingine ni katika mishemishe zangu napenda kukuluma na kanyaga kanyaga huko, sio? Usinipangilie vipengele. Usinipangilie vipengele. Mimi mwanamume ndakutafuta zile hela unazopoka poka wewe.
Kwa hiyo wewe mwanamume.
Wewe mwanamume.
Kwa hiyo wewe mwanamume.
Mwanamume wewe.
Sawa sawa. Ila ngoja nikwambie, hizo tikeli unazoleta mimi mwenyewe pia naziweza. Na uwezo wa kuingia viwanjani na nikarudi nikakwambia nimetoka kwenye shughuli, nimetoka kwenye nini. Si ndio maana yake? Si ndio unataka tuishi hivyo? Wewe unaondokaje sehemu bila mimi kuniambia?
Sema nini? Sikiza mama mzuri, nikuelekeze kitu kimoja, au sio? Sawa. Najua naongea, sipo kwenye muda wa kuongea. Ila unaniforce nifanyeje? Unaniforce niongee. Umeelewa? Mimi mwanamume. Alafu ante moja napotoka mimi nenda kutafuta, sendi kuzurura, wala sendi kujizomisha zako wanasema yako ndakudanga nidangie nani chura wote washaisha. Mimi mzuri wangu wewe, kichaa wangu, acha mapepe napokuambia tuliza tuliza.
Leta sawa.
Nini sasa? Wewe ni mtu mwenyewe.
Mimi nakwambia sifagilii wala nini mwezi. Shauri yako.
Kwa hiyo vipi sasa kichangu mama mchongo wa makulaji vipi? Ndio.
Hivi mfano Alex angekuwa sio mtoto wangu wa kumzaa, ingeshindikana vipi wewe kukutaifisha?
Una mawazo marefu. Unahisi kama asingekuwa mwanao ungenioa.
Aha.
Ungechukua maziwa
Mazima ningeuza cha kukiuza.
Kwani sasa hivi unashindwa nini? Kwani kuna razi ya kumuoa mke wa kijana wako? Kuna razi yote hapo imeandikwa? Au
Kuna baadhi ya familia kwamba baba, kaka au ndugu akifariki una uwezo wa kumlisi mke.
Sasa kama kuna mila za hivyo, kwani sisi tukifanya tutakuwa tumeharibu?
Ila Alex ndo mwanangu pekee jamani.
Kwa unipendi maanake.
Ifanyike la kufanyika ili Alex aondoke nipate mke.
Kwa unipendi.
Hapana, nakupenda sana.
Kwa unanichezea tu.
Hapana wewe.
Nimenuna.
Hapana, usinune. Haya, afe nikulisi.
Ikitokea hiyo nitafurahia. Eti Alex anakufa, mjengo tunajiachia huko.
Unaomba mzee Kapopo umetoa jimbo.
Una mawazo marefu sana. Sema nini? Penye hata hajashtukia au mchezo wetu sisi kimya, sisi yani kimya kimya. Sema nina kitu nawaza. Yule Bahati yule dada wa kazi navyomuona yule kama anatushtukia shtukia au ulioni hilo swala?
Hata Bahati kama anashtukia, wewe si ndo mama mjengo? Hata akijua huyo Bahati
Yaani siku nikigundua kajua kinachoendelea, unafikia atakaa hapa namfukuza
kure.
Si akatuharibia mshehe. Unamuona kama anakakana, anamuona kama anahisisi.
Samahani sana mpenzi wangu kwa kile kilichotokea jana nyumbani. Unajua haya matatizo katika familia nyingi waga yanakuwepo.
Yeah, of course.
Na sijakukataa mimi, wala kukataa na familia. Na unajua kabisa mimi bila wewe siwezi ishi kabisa.
Najua hilo. Unajua Queen, mimi kitu kimoja ambacho kinakuja kinanipa ukakasi sana. Unajua haya mapenzi yetu yana mtihani mkubwa sana. Na nimejisikia vibaya sana, lakini pia nimedhalilika pakubwa sana pale nyumbani kwenu. Kila nikifikiria maneno ya mama yako, kila nikifikiria maneno ya dada yako, yani ni
Ndio maana nikatanguliza neno samahani kwanza. Na mimi nimekaa chini nimefikiria, nimeona bora nije niishi hapa kwako. Maana nakupenda sana, bila wewe mimi siwezi ishi.
Nikae vizuri. Yaani unamaanisha kwamba utoke kwa mama wako uje uishi hapa?
Ndio.
Sasa yule mama mimi si ndo ataniua sasa.
Wewe hilo lisikupe shida.
Ule moto tumewashiwa hapa nje siku ile unaukumbuka au unasahau?
Wewe hilo lisikupe shida. Mamangu mimi hana shida. Shida ipo tu kwa dada yangu. Kwa sababu anampaka paka viela, kwa hiyo akinaniliu kidogo tu huwaga anamsikiza, ila mamangu mimi shida hana.
Queen, tatizo ni kwamba mama yako anabajua hapa. Yaani bora labda hata kama tungesema labda tuondoke hapa twende tukaishi pengine, lakini tunaendaje kuishi pengine? Mimi sina maisha haya, hali yangu ndo kama hivi unaiona hivi ndani.
Mimi nimekupenda na hii hali yako. Na ndio maana hata walivyokukataa mimi bado nipo pamoja na wewe na nipo hapa sasa hivi. Wewe unajua kabisa mimi bila wewe hamna kitu. Sasa nitakaje mbali na wewe? Hebu sio hivyo bwana mpenzi wangu. Mimi nitakuja kuishi hapa.
Serious?
Yeah. Au utaki?
Nimefurahi sana Queen. Na nimeamini kwamba unanipenda pia. I love you.
Maana siku ya kwanza katufuma kule tunatoka chooni bafuni. Juzi tena yani anakusanya ujue.
Hataki kusanya, mimi ndo nakwambia, niamini mimi. Yeye hataki mshahara.
Okay, sawa. Sasa baby, unajua mimi najisikia sio vizuri. Nahisi kama nishanasa tayari. Yaani manake nahisi kama tayari nishashika ujauzito maana hali ninayosikia. Hizo siku mbili tatu hizo siko sawa kabisa. Sasa hapa najiuliza ni wewe au ni Alex?
Moja kwa moja ile itakuwa kwa Alex. Ndio mwenye mkewe, kuna kitanda kina haramu.
Sasa mbona miaka yote sijawahi kubeba ujauzito? Baada ya kuanza kudate tu na wewe ndo nimeshika ujauzito.
Mimi nilikwambia nyinyi ni vijana, inawezekana kabisa mkawa mmepanga uzazi wa mpango, na sasa nguvu ya vidonge imeisha, nguvu ya sindano imeisha, ujauzito huo tayari.
Lakini mimi nilikuwa situmii kinga yoyote, nilikuwa simezi vidonge wala sichomi sindano wala sifanyi chochote. Ya, hiyo mimba ilikuwa wapi kuingia zamani? Lakini anyway, nimekupa tu taarifa kukwambia mimi mwenzio sasa hivi tayari ni mjamzito. Kwa muda wote naitwa mama.
Hongera. Mwanangu Alex atapata mtoto.
Sio
Na nitaitwa babu.
Sio Alex, wewe sema umechangia pia na wewe. Yaani wewe ndio mhusika anavyoonekana. Au hutaki kuitwa babu? Tuseme hutaki kuitwa baba. Kimya kimya. Ushaona kwani ngoja nikuulize swali. Hivi kwa mfano ikiwa ya kwako utaikataa?
Itakuwa ngumu sana kwangu kuikubali.
Sasa kwa nini ngumu wakati tu mimi na wewe tuko tu wapenzi?
Hivi endapo Alex akigundua mimi na wewe ni wapenzi, alafu nimekupa ujauzito, unafikiri patakalika?
Kwa sababu utamwambia kwamba hii mimba ni yako. Unafanya siri.
Wewe ulishasema Bahati na
Bahati hawezi kujua bwana haya mambo yetu ya siri. Atajua mengine, lakini swala la mimba labda ukamwambia kwamba hii mimba ni ya kwako.
Wewe Mabovu, umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Sikiliza basi kicha wangu, mbona mkali mbona kwa moto sana?
Nisikilize nini? Kwa hiyo vitendo unavyofanya unaona mimi nafurahia sana, si ndio? Hivi wewe mbona utumii akili? Kwa nini kila kitu unataka kutumia nguvu? Eh? Aya, hizo nguvu zako zitakufikisha wapi sasa?
Viki, sikia nikuelekeze kitu kimoja. Sawa. Siku zote kwenye mapenzi hakuna komando. Na kila anayefanya huwa anafanya kwa kumaanisha na kwa kusisitiza. Sikiliza nikuelekeze. Kila mwenye wivu ndio mwenye mapenzi ya dhati kwa mwenzie.
Wivu? Wivu gani wa kipumbavu hivyo?
Viki, unajua Nimekuja kistaarabu kwa sababu kwamba napenda tuongee kistaarabu mshikaji wangu. Si unajua? Kwa sababu unasema ukianza kutumia akili hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubali kumkuta mwanaume mwenzie ndani ya chumba cha mwanamke wake. Lakini vyote nikachukulia lecture kawaida kutokana kwamba nina upendo wa dhati juu yako. Sawa? Yaani ni kwamba niendelee kukugagazika kupita katika hadi wewe wakati kwamba kizuia njia nina uwezo kukimuvu. Viki, amini nimefanya kwa ajili ya upendo wako.
Hebu usinishike basi. Sijapenda hata kidogo ulichokifanya. Kwanza mimi nachukuliwaje huko mtaani?
Nisikilize Viki, basi nikuelekeze kitu kimoja mzuri, au sio? Yaani kwamba kwenye maisha unapoangalia ama unapoishi kwa kuangalia fulani anazungumza nini, ufanikiwi yani. Sawa? Kwa sababu ungesema kwamba kusikiliza fulani anazungumza nini afu anaongea nini, yani mimi hata leo hii nisingekuja kwako wewe tena. Ushanifahamu? Huwezi jua mimi kuna vingapi nilivyovisikia kuhusiana na wewe. Huwezi jua kuna vingapi ambavyo nilivyoshuhudia na vingine nimeviona mwenyewe shahidi. Sawa? Lakini nini basi? Kwa sababu nina mapenzi ya kweli kwako. Kwa sababu nakupenda kweli, ndio maana unakuta nimekuwa kama fala, kama jinga yani. Yaani ile unaona ile nikitoka huko na watu wananiogopa, lakini nikija kwako yani nimekuwa kama fala yani. Fala. Kwa sababu gani? Kwa sababu nakupenda mshikaji wangu. Usinifanyie hivyo. Mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya kustandia na kusimamisha upendo wangu kwako. Haki tena wallahi nakwambia hata shuke malaika Jibrili hapa akiniuliza yani mazingira ile kati yako wewe na yani kati yako wewe na mazingira mengine yani mimi napita na wewe mshikaji wangu.
Mimi sijapenda hata kidogo.
Samehe basi. Nakupenda na maana na sio hilo tu yani. Yaani mimi nipo tayari kuua hata kivuli ambacho kinachokusogelea kwa karibu yani. Yule mtoto mzuri sana. Unajua? Yaani mzuri. Afu uzuri wako ndio unanifurahisha mimi mpaka nakuachia yani napagawa.
Usiniambie hivyo sasa.
Yes, nakwambia. Samehe basi. Sawa. Nakupenda. Sawa. Kwa hiyo naweza nikaa. Wewe.
Tukiendekeza mambo haya tutashindwa kufanya kazi. Sawa, kwa hiyo mimi nadhani kwa hapa kwa leo kwa asubuhi inatosha. Nafikiri ungeenda kunitayarishia maji.
Ndo mapema hii.
Kwanza ni saa ngapi?
Saa 1.
Sasa muda wangu wa kwenda kazini.
Siku hiyo si unadaga mpaka saa 2:30 leo kinachokuwaisha ni.
Nenda mara kaniandalie maji bwana.
Bwana, nami si upo bahati. Kwani mpaka mimi.
Humu humu ndani atakuwepo. Ah, nilijua tu Queen saizi kama uko huku mwanangu. Jamani Queen, hebu njoo. Njoo, njoo. Njoo huku. Yaani nilijua tu huko ninakotoka lazima wewe utakuwa humu ndani. Huku umekuja kufanya nini tena? Yaani Queen jamani. Kwa hiyo tayari kabisa kashamaliza eh? Eti baba, umeshamaliza haja yako uloitaka. Si ndio? Yaani Queen, umeamua kabisa kuwa na huyu mwanamume. Hivi kwa nini? Kwa sababu yaani Queen kila siku nakwambia wewe nielewi eh? Alafu wewe baba wewe, wewe sikukataza mimi kuhusu mwanangu mimi. Eh? Haya kakupa nini? Alichokupa nini? Au unangoja utoke hapa uje kunywa chai nyumbani, si ndio maana yake?
Mzee, umefuata nini chumbani kwangu?
Alex, samahani baba.
Fai. Toka lini mzee anakuwa na mazoea kuingia katika chumba changu?
Mimi sijui, labda alikuwa na shida na wewe, sasa utajuaje?
Hapana, toka lini anaingia? Sije kumuona akiingia kwenye chumba changu.
Sawa, ndo kaingia sasa, labda alikuwa na shida na wewe. Sasa ni jambo la kwenda kumuuliza, mbona una panic hivyo? Kitu cha kukaa naye muulize mzee, nini ulifuata chumbani kwangu basi. Sasa kuna haja gani ya kupanic? Na yule ni baba yako. Atakuwa tu alikuwa na shida na wewe, ndio maana kama labda anataka kuongea na wewe na basi ndio hivyo, kanikuta mimi ndio hivyo. Hebu acha hasira hizo, si ni mzee tu utaongea naye bwana. Sasa kitu cha kupaniki kutoe kwenye mudi jamani. Ale.
Mwanamume hana kazi, hana bazi, hana zuri, hana baya. Wanaume wenzio wote saizi wameenda kazini. Yeye asubuhi saizi yuko ndani kalala na wewe. Anakuchakaza tu, anakugeuza geuza tu. Eh? Queen, unajirahisi kama nusu ya mkate mtoto kwa sababu gani? Mwanamume gani huyu? Eh? Kweli umeridhika kabisa kuja kuishi maisha haya? Hebu muangalie dada yako kwanza. Unaingia mpaka nyumba unaogopa nikanyage wapi? Queen, mimi maskini. Unatafuta mwanamume maskini. Wa nini? Wewe mtoto mbona sio muelewa wewe? Lizizame na ilijana mme nalo. Miziwa kama kigoli wa mbwa, twende huko. Hivi nimekwambia tuondoke.
Viki shogangu, mimi nimejaribu sana kukubembelezea kwa Ibra, lakini naona kama inashindikana. Unajua Ibra, yani amesema hataki hata kukuona sasa hivi, ni anakuchukia. Kwa mimi naona kama nimeshindwa kulipambania penzi lako ndugu yangu. Kama vipi, tafuta tu njia mbadala nyingine, achana na mapenzi na Ibra tena.
Sasa mami, njia mbadala ipi? Na wewe unajua kwamba yule mimi kwake yani ndo sielewi. Na siwezi kuwa na mtu mwingine tofauti na yeye.
Mimi naelewa, lakini utafanyaje sasa kama mtu hakutaki? Kwani Viki, ina maana umekosa kabisa wanaume wengine. Wewe ukitembea barabarani ina maana mwanaume ni Ibra peke yake kabisa.
Yaani shemeji, yale unaniambia ni mule mule. Nimejithibitishia mwenyewe yani kwa macho yangu. Nimemkuta anaongea na mwanaume. Tena wanaenda guest.
Kumbe umethibitisha. Mimi nikajua umeona. Yule ndo Viki bwana. Na kwa taarifa yako, anako kawapanga. Yaani hilo tela bado picha lenyewe. Yaani kama picha basi movie ya kibongo ya Kihindi kama alapaki.
Wao wanasema trailer. Mimi kuanzia sasa hivi sitaki mahusiano na yeye, nishamuacha. Yaani popote napokutana naye mimi napita huku, yeye anapita huku.
Mimi namshangaa Viki. Kachezea bahati. Sasa jamani, shame na uensamu wote huu. Anaanzaje kuchezea? Yaani ningekupata mimi.
Shemeji, nishasema kwa sasa hivi sitaki mahusiano yoyote yale. Baadaye.
Hili nalo, sasa ulinisimamishia nini? Alijua hata kula na kipofu.
Yaani shoga yangu sijui wewe, yani sijui hujapenda.
Hapana, mimi sina maana sijapenda. Maana yangu ni kwamba sioni direction yoyote ya Ibra kuwa na wewe tena. Viki, angalia, wewe bado ni msichana mdogo. Nilishakwambia toka siku umekuja pale hospitali. Acha kujipa stress na mwanaume ambaye tayari hakuwazi. Ibra anaogopa.
Au walomkamata kwa wameshamwambia watamuua. Aya, hata kama ungekuwa ni wewe ungeweza? Ni hapana, tuongee kihaki tu. Muache kaka watu aishi maisha yake na wewe ishi maisha yako. Kama vipi njoo pale hospitali, mbona madokta wako wengi? Mimi nitakwambia tu sehemu moja ndio usifike, lakini madokta wengine wote wewe kuwa nao tu shoga yangu.
Kwani mbona kama una base sana upande wake? Au kuna kitu? Au naona mtaka?
We koma wewe. Viki, unavuka mipaka eh? Unajisahau. Yaani mimi yule ambaye nilikuwa nalipambania penzi lako leo unaniambia mimi namtaka bwanako. Unachekesha. Sasa sikiliza. Mimi mwanaume ambaye yuko kwenye mindset yangu hata huyo Ibra yako aingie hata kidogo, unaelewa eh? Sasa usije kuutaka tena ushauri kwangu na usinitafute.
Baby. Hivi unajua unanikwaza sana sasa hivi.
Sasa kukuza nini tena jamani? Ale.
Yaani unashindwa kutambua thamani ya hii pete ni nini? Yaani unashindwa kujua umuhimu wa hii pete ni nini kwenye maisha yako. Au umeanza kunichiti sasa hivi?
Hapana, nilikuwa nafua nikaona itachubuka ndio maana nikaitoa.
Na no, hiyo sikuchubuka mama. Inachubuka vipi sasa hivi?
Mimi nilihisi hivyo, sorry. Samehe mwangu.
Na kuvalisha tena. Sitaki uivue kwenye kidole chako.
Sawa.
Nawaambie nitawaua wote wanaofanya fanyia na kutongoza tongoza, waambie ushapendwa.
Wow.
Kwa hiyo mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Tena sana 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 sana.
Kweli.
Wewe mwenyewe unalijua.
Alafu najivunia sana kuwa na mke mzuri kama wewe.
Baby.
Yes baby.
Mbona unaanza kutabasamu sijaongea? Unajua nini?
Niambie.
Basi basi nikwambie. Unajua jana nilienda hospitali. Nilikuwa najisikia vibaya vibaya.
Wewe.
Najisikia kichwa kinauma, mara mwili hauko sawa. Ikabidi niende pale dispensary kwa rafiki yako Hassan. Nikamwambia nicheki vipimo vyote. Wakanicheki, wakanipima hadi mkojo. Lakini nini? Surprise hiyo inakuja. Eh bwana.
Unajua kwa ile mali ya ulisi ukikua kwa malimba mwana atakuja kucheza vanga. Hizo kesi zingine ni za kike, mimi siwezi zikaingilia. Wewe ni kukaa na mtoto wako chini, kumwelekeza 1 2 3 na kwa vipi mnaelewana. Ile ni ulisi.
Ila vipi ba mtu? Yule mshamba mimi yani anishindi kwa lolote. Ila mimi nitamalizana naye. Yaani mimi kila nikikutana naye yule bwege visanga. Si umenielewa?
Kwa mavipi hali? Wazima kabisa. Umeona? Kwa hiyo cha muhimu kukuruka naye, kuruma naye, zungumza naye. Bwana 1 2 3, kwa sababu mtoto wa kike usimbane sana. Tutakuja kulea mijukuu hapa, sio kwa na baba zao. Tukaanza kupeana kazi, akaanza kuhudumia hudumia mitoto ya watu hapa.
Ila poa.
Sawa. Au unalionaje?
Fresh.
Niongezee basi.
Lete hela. Lete hela.
Hata mimi.
Ah, nimekupa yote ile.
Akimfawizi.
Ah.
Ai, baby mama na wewe.
Ah, hatuendi hivyo baba.
Ai, usifanye hivyo wala kidogo tu.
Ah.
Jana nakukinda fresh.
Hamna.
Nikiingia nakukinda.
Ah ah. Tumeishia hapa.
Kweli? Sema inabidi uchukue mwingi sasa. Mimi ngoja nikiingia kuna mazingira kwa fresh hiyo kazi.
Kazi. Bwana nipike basi.
Na mtoto jamani. Ah. Naonewa mie.
Nimeambiwa na ujauzito. Yaani hapa mimi na wewe tunaelekea kuitwa baba na mama. Na kitu ambacho tulikuwa tunakiomba kwa muda mrefu, yesterday kimefika.
Umesema ni mjamzito?
Yes.
Kwa hiyo ujauzito wa kwangu.
Ale, sasa utakuwa nani kama sio wewe? Wewe si ni mume wangu jamani. Ujauzito ni wako babangu. Na kitu tulikuwa tunakiomba muda mrefu mimi nipate mtoto. Sasa mbona unakuwa hivyo?
Yaani kwa hiyo mimi hapa yaani hiyo mimba kwamba umepima kabisa ni kwamba mimi naonekana mimi ndio baba wa hiyo mimba. Yaani kwa hiyo mimi hapa yaani hiyo mimba kwamba umepima kabisa ni kwamba mimi naonekana mimi ndio baba wa hiyo mimba.
Sasa atakuwa nani mwingine zaidi yako jamani? Ale, mbona unakuwa hivyo? Kwa mimi sasa basi kuelewi unavyoniambia. Baadaye tufurahie unaanza tena kukasirika. Unakasirika nini sasa?
Yaani sina maana kama nimekasirika, lakini nafikiria tu kwamba mimi pia kumbe wewe hapo unaweza kuwa na mimba yangu.
Sasa kigeni nini babangu jamani? Mimi si mkeo. Kwa nini kubeba ujauzito wako kuna kitu kibaya? Au kitu gani kimeharibika hapo babangu? Ale. Una uko wapi? Sina kuwaje?
Sasa ndo unakuja mjini afu hata bila hata kuniambia Bahati kweli?
Yaani kakangu wewe acha. Mambo yaliingiliana na ule muda mimi natoka nyumbani wewe haukuwepo. Na bahati mbaya kipindi kile simu nilikuwa sina. Ila tu pia nafurahi kwa kuona.
Unajua kweli imekuwa kama surprise sana. Kiukweli nimefurahi sana. Yaani nimefurahi. Kwa hata mama pia alishindwa kunipigia simu mama naye yani jamani.
Si unajua tena wale ni wazee wameshazeeka, mambo haya tena yanakuwa yanawapita pita.
Ah, sawa. Huku uko maeneo gani?
Mimi nipo sehemu moja kwa naita Mbondole, ndio nakofanyia kazi.
Okay. Sawa.
Sijajua wewe.
Fanya hivi. Leta hizo namba za simu faster. Maana andika hapo. Na mashavu yamekutoka kipindi kile bado kajinga kajinga shule Bahati.
Unajua tena mambo yanabadilika.
Hebu andika.
Siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika. Hiyo hapo. Kwa ukinipigia muda wote unanipata.
Simu unayo hapo?
Ah, simu nimeacha nyumbani.
Sawa. Ehe, vipi lakini huko kazi zinaendaje huko unakofanya kazi?
Namshukuru Mungu.
Maisha yanaenda sawa, msije mkaa mnateseka hapa mjini alafu mwisho wa siku umenyamaza tu.
Hamna kakangu, hata usijali. Kwa kuwa napo umeshaipata, tutaendelea kuongea zaidi, tutafahamiana vizuri sana.
Okay, sawa basi. Hamna shida. Mimi nadhani nitakupigia simu baadaye tuongee vizuri.
Basi sawa, huko unaenda wapi?
Huko tu kuna mtu nimemsubiri, nimekuja naye sokoni hapa. Sema tutawasiliana, hamna shida.
Basi sawa.
Haya sawa.
Tutaonana.
Hapo hapo.
To position here. Seeking out a passing lane. Quarter of an hour complete. Teams looking to establish control. Keeping possession nicely. Good ball movement. They're decent position here.
The boss lad.
Vipi? Mbona umefurahi sana?
Kwanza la kwanza yani nimefurahi kukuona.
Elewa. Alafu kitu cha pili sasa. Sijui nisikwambie.
Ah, bwana hebu niambie nini?
Otea.
Ah. Bwana hebu niambie nini lakini kupeana adhabu.
Otea kwanza.
Ah, mbona unanichanganya? Niambie, niotee nini? Mimi sina cha kuotea, niambie nini? Bwana niambie.
Sikwambii, lakini sasa unajua wewe ni mtu mkubwa sasa hivi. The boss lady, manager. Yaani wewe ndo
Eh?
subiri. Subiri. Weka na hiyo. Subiri ni connect. Hapo.
Oh, Mungu wangu.
Mimi huyo.
Ah, wewe. Oh, baby ngoja kwanza, pause kwanza. Wewe. Ehe, mbona hatujaambiana?
Yaani mimi nataka nikufanyie surprise mpenzi wangu. Unajua wewe meneja mkubwa. Unasimamia brand.
Na usisahau kunipigia. Mimi kametoka kijijini bado kae. Man.
Yule nani?
Unajua yule anaitwa Bahati. Yule ni mdogo wangu. Serious.
Sijakuuliza jina. Nimekuuliza yule nani yako? Ina maana yani wewe umeshindwa kustahimili yani kwa ajili ya maziwa ya mama tu kidogo, yani unakuja kunichiti kunifanyia hivi kweli?
Kwani bana yule nimekwambia ni mdogo wangu. Sasa hapo ambacho uamini ni kipi?
Mdogo wako, unajua nimesimama muda mrefu nilikuwa naangalia tunawachora. Anakuchekechekea tunasema mdogo wako.
Kwa sasa nisicheke na watu.
Hapana, mdogo wako hawezi kukenulia kama vile. Mmekaa muda mrefu mimi nimesimama pale naangalia. Hivi kwa ajili gani Samu unanifanyia hivyo?
Ui.
Au hujui kama mimi nakupenda? Kwani unanifanyia hivyo?
Tatizo Queen, wewe unakuwa mbishi tu. Hem nisikilize kwanza, nisikilize. Queen, yule anaitwa Bahati, mdogo wangu. Mimi pindi naondoka kijijini, yeye alikuwa bado hajaja mjini na amekuja mjini ni kama surprise, mimi leo ndo namuona kwanza. Unaona? Ona ndo maana tumebadilishana namba za simu kabisa hapa, baadaye ikiwezekana nitampigia na wewe ukiwepo tuongee naye.
Wewe unanidanganya.
No bana, sasa mimi nakudanganya nini na wewe Queen? Mbona unakuwa kama huna imani na mimi bana? Haya, vipi umepata ulivyokuwa unavitafuta? Haya, tuondoke. Acha basi wivu wivu, unakuwa na wivu wivu.
Hivi umewaza nini kwanza? Mbona unanichanganya lakini Ivan? Umewaza nini mpaka kuimba nyimbo hii mpenzi wangu?
Unajua hii nyimbo nimeandika kwa sababu kuna brother wangu mmoja hivi alikuwaga na mahusiano, alikuwa anampelekesha sana. Unaelewa? Kwenye mahusiano yake na yule mpenzi wake ulikuwa ameahidiana vitu vingi sana. Unaelewa? Kamwambiaga mimi na watu achane, sijui nini, ndio maana nimeipiga hiyo. Hivi si ndo wewe? Si ulisemaga mimi na wewe mpaka kifo.
Ah, kudadadeki. Sasa mpenzi wangu, hapa naona hela yangu inaenda kihalali. Hapa naona kuenda kumblandi bonge la msanii. Lakini mbona hujaniimbia nyimbo ya kunisifia mpendi?
Sikiliza sasa, kwanza tabasamu. Tabasamu. Nimeona 32. Yaani kuna nyimbo. Yaani sio nyimbo tu. Yaani tunasema kabisa the hit song inakuja special for you.
Mungu wangu. Baby, yani siwezi kuimagine kuona jinsi ninavyoenda kuwa demu wa superstar. Mungu wangu, yani hapo navuta ile taswira sasa nimekaa hapo chini. Alafu mpenzi wangu uko jukwani pale, unatupia vitu vyako afu mimi niko chini. Oh Mungu wangu, Mungu wangu.
Hiyo tela, hiyo tela. Baada ya hiyo ngoma sasa, pembeni kuna Lil Wayne, Chris Brown, katikati mimi, pembeni huko.
Naenda kusimama na Drake.
Nakupenda sana.
Nakupenda mpenzi wangu zaidi.
Yeah.
Baby, hebu weka niendelee kusikiliza tena maana ngoma hii imenichanganya. Kudadadeki.
Tunaondoka.
Mm.
Kuja ni play. Asante. Ah ah. Ah ah.
Hello doctor. Samahani kwa usumbufu. Hivi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja. Hivi toka nimepata ajali mpaka sasa hivi itakuwa hali yangu nimeshaweza kulikava mimi? Kwa hiyo kwamba nitakuwa nina uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote mimba. Asa dokta, kama haiwezekani, kwa nini mke wangu ni mjamzito? Kwa mimi bado sijaweza kulikava vizuri. Asante dokta. Nashukuru sana. Sasa kama mimi dokta amesema sina uwezo bado wa kumpatia mwanamke yoyote mimba, je, huyu mwanamke wangu mimi mimba ameitolea wapi?
Maumivu, maumivu, naumbuka tu, naumbuka mimi, majirani wananicheka.
Vai. Hivi sidhani kama unaniona mimi ni mtoto mdogo sana, au sijui kama mimi unaniona kama ni punguani sana, au unaniona kama mimi ni mtoto ambaye naweza nikadanganywa hata na kipande cha pipi. Vai, unakumbuka nilikuambia kwamba hiyo mimba sio ya kwangu? Unakumbuka nilikuambia kwamba huo ujauzito sio wa kwangu?
Sio ya kwako kivipi? Aliyekuwa ni mume wangu. Haya, ni ya nani sasa kama sio ya kwako na mimi ni mkeo? Acha kujizima data Alex.
Vai, usinipigie kelele. Naomba usipaze sauti yako Vai. Tena naomba unisikilize kwa makini. Vidhibitisho vyote ninavyo vya dokta wangu alivyoniambia. Mimi sina uwezo wowote wa kumpatia mwanamke yoyote yule mimba. Inakuwaje unaniambia kama una ujauzito wangu?
Ati unasemaje? Huwezi vipi kunipatia mimi ujauzito aliyakuwa ni mume wangu bwana? Na kama ulikuwa unajua una hilo tatizo kwa nini hukuniambia?
Sikia nikwambie. Mimi nilipata ajali.
Ajali? Kwa hiyo ajali unataka kuniambia ndio inakusababisha wewe usinipatie mimi ujauzito? Unataka kusema nini wewe? Au na wanawake wengine huko ndo wanakutia ujeuri, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Na hii mimba ni ya kwako babangu. Upo eh?
Mimi nilipata ajali. Na ajali ambayo nimepata ilikuwa ni ajali mbaya sana, ilinipelekea mimi kukosa mpaka kizazi. Na mimi siwezi kumpatia mwanamke yoyote ujauzito kwenye maisha yangu, na siwezi kuwa na mtoto wa aina yoyote kwenye maisha yangu. Na vidhibitisho vyote ninavyo. Nimeshangaa sana kuniambia kwamba wewe una ujauzito wangu, na ndio maana nilikuuliza, huo ujauzito ni wa kwangu kweli? Kwa maana nilikuwa siamini, kwa maana nilikuwa napingana na dokta, kwamba dokta alichoniambia naona alichoniambia nielewe kipi. Lakini nimegundua kwamba mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke bado mimba. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani na hiyo mimba umeitoa wapi?
Nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku.
Mimi nilipata ajali, na ajali ambayo nimepata ilikuwa ni ajali mbaya sana, ilinipelekea mimi kukosa mpaka kizazi. Na mimi siwezi kumpatia mwanamke yoyote ujauzito kwenye maisha yangu, na siwezi kuwa na mtoto wa aina yoyote kwenye maisha yangu. Na vidhibitisho vyote ninavyo. Nimeshangaa sana kuniambia kwamba wewe una ujauzito wangu, na ndio maana nilikuuliza, huo ujauzito ni wa kwangu kweli? Kwa maana nilikuwa siamini, kwa maana nilikuwa napingana na dokta, kwamba dokta alichoniambia naona alichoniambia nielewe kipi. Lakini nimegundua kwamba mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke bado mimba. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani na hiyo mimba umeitoa wapi?
Nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku. Maumivu, maumivu.
Mbona mimi nishikie viatu vangu? Wewe
Twende nyumbani.
Nishikie viatu vyangu.
Umesikia mimi nakusindikiza na kuonea tu huruma. Twende bwana. Ujue saizi usiku.
Moyo ni aje nilewe nifurahi.
Twende nyumbani bwana.
Nakotoka majanga no manisha hii. Moyo nyumbani sitaki kuwahi.
Mani.
Maana mpaka kwa mangi ananidai.
Action, action, action. Twende nyumbani bwana.
Sasa nilewe mpaka asubuhi.
Oya. Nitakuja kukuacha usiku. Twende nyumbani bwana.
Mbona umeng'ang'ania sana wewe vipi?
Twende nyumbani usiku
Kwani mimi kila siku unanipeleka gari ya
bwana, twende nyumbani.
natembea mwenyewe.
Nakupeleka nyumbani, wasije watu wakakufanya vibaya kwa kosa kunipa deni langu. Twende.
Nina kibaya kipi? Nilofanya mimi umri huu kibaya kipi?
Kuna wauni usiku, kuna vibaka. Twende nyumbani. Twende nikakuacha nyumbani kwako.
Moyo nyumbani sitaki kuwahi,
Kelele bwana usiku saizi.
maana mpaka kwa mangi ananidai.
Twende nyumbani.
Nilewe mpaka asubuhi, nilewe,
Wewe sikia, sikia sasa, sikia. Sikia. We mama sikia.
nataka nilewe.
Nyumbani kwako pale umepaona pale. Unanisikia? Na kuacha nyumbani kwako pale uende.
La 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 la. Oh. Chozi latoka nashindwa kusema, chozi latoka lanifanya niwe juu, chozi latoka nashindwa kuhema, chozi lanifanya niumbe
Nimeambiwa na ujauzito. Yaani hapa mimi na wewe tunaelekea kuitwa baba na mama.
huku. Nimempa moyo kakosa utu.
Hiyo kwamba nitakuwa nina uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote mimba. Asa dokta, kama haiwezekani, kwa nini mke wangu ni mjamzito?
Maumivu naumbuka tu, naumbuka mimi.
Kesho asubuhi najua pombe itakuwa imesha kuisha, nataka hela yangu. Najua tutaonana, tukionana mimi na wewe utanilipa hela yangu, sawa?
Bado unanidai tu, tumalizane.
Na we mama, tumalizane kwa lipi?
Shida iko wapi?
Tumalizane kwa lipi?
We tumalizane kivyovyote.
We mama ujue mtu mzima sana wewe.
Mtu mzima mimi sio jalala wala sio jifya. Mimi Mariamu au Mamoto au Mama Queen au Mama Vai.
Nataka hela, nataka kumalizana kwangu mimi na wewe ni hela. Cash 150,000 ndio tunamalizana.
Sio swala.
Sasa sikia. Pita hapa nyumbani kwako pale. Ukifika pombe zikikutoka tu pale uende. Lakini viatu nakupa.
Nipe viatu vyangu.
Nisikilize, nisikilize.
Alafu uone kama mimi sifiki nyumbani kwangu.
Nisikilize kwa makini. Kesho pombe zikikutoka, deni langu liko pale pale. Sawa? Uende, lakini kesho kumbuka hela yangu. Nenda hujalewa.
Nataka nilewe mpaka asubuhi.
Pombe yenyewe moja tu umeshalewa hivi.
Nilewe.
Dr. Alex, mbona leo umekuja mapema namna hii?
Yeah. Da, kiukweli leo nimewahi sana yani.
Naona na mbona bado umekaa hapa mpaka saa hizi?
Nimeona nipumzike hapa kwa sababu kichwa changu leo hakiko sawa kabisa. Hivi mimi najiuliza, hivi kuna watu wanaishi na familia yangu kama ninavyoishi nao mimi? Mbona familia yangu mimi imekuwa changamoto sana, kila siku ni vioja kwangu.
Dr. Alex, usitake kuniambia una matatizo na familia yako.
Hapana, ni matatizo ya kawaida tu ya kifamilia tu. Unajua, ndio maana nikwambia leo kichwa changu hakiko sawa kabisa yani. Nipo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo nahitaji faraja yako kwangu.
Dr. Alex, kweli?
Yeah.
Oh, Mungu wangu.
Hivi utakuwa na mawazo hayo mpaka lini? Na jambo tayari limeshatokea. Eti relax bwana.
Sasa na relax vipi? Aliyakuwa unajua kabisa Alex ameikataa mimba, amesema sio yake. Mimi sura naiweka wapi?
Ameikata.
Na kama amesema sio yake, unafikiri ni ya nani? Itakuwa ya kwako. Sasa mimi nafanyaje hapa?
Alex amekataa mimba. Anakataaje mimba wakati wewe ndio mke wa ndoa? Nani kamwambia kitanda kinazaa haramu?
Wewe ondoa shaka juu ya hilo.
Unisikilize. Yaani hapa kuna tatizo tena sio dogo, tatizo kubwa. Umeelewa? Nasikia sijui alipata ajali, sijui ilikuwaje. Yaani mimi vitu anavyoniambia hata sielewi visense kabisa kwenye akili yangu. Najiuliza hapa mimi nafanyaje, maskini nafanyaje, nishakanyaga.
Wewe Alex kwangu mimi hana la kusema.
Ah, kweli siku njema unaonekana asubuhi. Yaani wakati natoka huko kote sikutegemea kama ningefurahi. Kwa hiyo unahisi kabisa mimi ndo furaha yako?
Yeah.
Ah! Basi sawa. Kama unaamini mimi ndo furaha, na kuahidi nitakupa furaha siku zote ambazo unanihitaji. Na siku zote ambazo utakuwa una huzuni, na kuahidi nitakuwa upande wako wa kushoto.
Asante sana kwa ukaribu wako. Nitafurahi.
Basi sawa, Dr. Alex. Twende basi nikupeleke dressing room kwa ajili ya kuchange kwa uniform, tuingie kazini, maana si unajua sio vizuri wagonjwa wataanza kuingia sasa hivi.
No. Katika siku ambazo siko sawa ni leo. Yaani leo sijisikii kufanya kazi aina yoyote ile.
Basi sawa. Usijali. Nimekwambia nitakuwa kushoto kwako, kwa hiyo twende basi ofisini kwako nikakupigisha story kidogo niweze kukuliwaza.
Sawa.
Iwe isiwe, hiyo mimba ataikubali. Asinitie aibu mimi. Tena asinitie aibu kabisa. Sasa sikia. Huyo Alex aikataa hiyo mimba, aikubali. Kwani damu yake si ndo damu yangu? Sasa iwe yake, iwe yangu, hiyo ni damu yetu.
Unarahisishaje mambo? Unarahisisha mambo.
Akikataa yeye, mimi naikubali. Utakula muogo.
Maana yako nini kusema hivyo?
Si tutaondoka hapa turudi zetu kijijini.
Nitasielewa kuna mambo yanaenda nyuma narudi mbele. Mimi nitasielewa.
Ila ondoa hofu. Yataisha.
Queen, hivi mama yako akijua kwamba uko hapa, huoni kwamba utaniletea shida?
Sasa wewe unawaza nini? Wewe achana nao. Mimi nilikupeleka nyumbani wenyewe wakaukataa. Wao walitaka iweje? Mimi hivyo tu nimeamua nije nikae na wewe hapa.
Yaani kwa ninavyomjua mama yako, kile chuma. Yaani atakuja hapa balalue. Hivi unajua kwamba hiyo ni shida? Oa nani?
Uyuda hapa.
Familia. Ingia mwanangu. Vipi wewe jamaa?
Mwanangu wewe, mwanangu unatisha. Unajua sijategemea.
Hamna mwanangu, lazima tuenjoy kidogo. Niko na mchumba hapa mwanangu. Tumepitia madhira kadhaa hapo nyuma, kwa hiyo lazima tupate time ya kukaa kurelax kama hivi mwanangu. Karibu.
Queen, si unaona mambo haya? Eh? Ungejinyonga leo hii ungekuwa una enjoy namna hii. Mwanangu sikuamini kama mtaweza kuwa tena rafiki yangu.
Au vipi?
Sema nini mwanangu? Mwanangu mishemishe mwanangu natoka huko lakini mwanangu njaa inaniuma kinoma. Najua saizi umevuta jiko nini? Kuna kimsosi.
Bana sikia Yuda mwanangu, sisi hatujapika. Tukipika sitakushtua, wewe nenda.
Au sio mwanangu? Sema nini? Niacha nijikatae.
Fresh mwanangu.
Ila Queen.
Mzee, mimi na mwenzangu hatuko sawa kabisa humu ndani. Mimi mzee wangu nilishawahi kupata ajali, nadhani unajua kabisa kwamba kuna ajali ambayo nishawahi kukwambia kwamba ilishawahi kunitokea.
Lakini mzee, katika ile ajali ambayo imenitokea mimi ilipelekea mimi kupoteza baadhi ya uwezo wangu katika mwili wangu. Mzee, mimi sina uwezo wowote ule wa kumpatia mwanamke yoyote mimba. Sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote ujauzito. Alafu mwanamke wangu ambaye nimekaa naye miaka yote hajawahi kupokea ujauzito. Kipindi hichi anakuja kuniambia kwamba ni mjamzito.
Kuna kitu nataka kuondoka hapa nimekikumbuka. Na iko kitu siwezi kukisahau hata siku hiyo. Yaani nikikutana tuna sura yako ya mama yako, yani mimi nakiamsha. Kitu kimoja. Kwani hela yangu vipi?
Wewe usitaki kunichanganya. Sikia nikwambie, mimi huko mimi nishatoka. Hela yako ukitaka wafuate wenyewe huko wakupe hela. Mimi kwenye hela tena usinihusishe. Niache ni enjoy na mpenzi wangu.
Au sio? Sasa hivi mmeshapatana ndio mnanijibu hivyo au sio? Sema nini? Oya, mimi najikataa. Ila sikia, ukirudi kwa bi mkubwa wako usisahau kumwambia.
Fresh mwanangu, hamna noma.
Mimi nachomoka. Oya Queen, nakusisitizia tena usisahau. Naenda. Sasa kusikia mwanangu kuivisha.
Baby, ni kwamba Yuda anakudai au?
Andai mimi, anamdai mama.
Sasa ndo angekuwa anakupelekea moto kama hivi.
Sasa kwani wewe rafiki yako umjue viko kituko? Yeye ameona anamdai mama, anataka tudai familia nzima.
Sema naye Yuda yani. Yaani Yuda mwanangu yule ndo. Yuda akikukopesha kitu. Hehe. Jiandae kuwekwa mabango huko mtaani.
Hivi ile jina la Yuda kwanza alipewa na wazazi wake au?
Kwa ajili ya vitu kama hivyo nadhani kwamba yeye na wazazi wake jina kama hilo hawamtaki au.
Maana kuna siku alinikimbiza kisa deni. Nilikimbia.
Ah bana, wenyewe watamalizana. Kwa hiyo masufuria yako.
Kwanza nikupe hongera Alex. Nami sasa karibu nitaitwa babu. Lakini mwanangu, kitanda hakizai haramu. Hiyo mimba ni yako.
Mzee, unipe hongera ya nini? Unaipa hongera kati ingalikuwa hiyo mimba sio ya kwangu? Eh? Mzee, nimekuambia hivi, dokta wangu mimi ambaye niko naye kazini, ambaye anajua kila kitu kuhusiana na mimi. Mzee, mimi sina uwezo wa kumpatia binti yoyote, mwanamke yoyote ujauzito. Kwa miaka ambayo nimekaa mimi na mke wangu angeshapata ujauzito. Lakini cha ajabu safari hii ndo amekuja kupata ujauzito. Hiyo hainiingii akilini mzee. Na tena hainiingii akilini kabisa. Lazima nijue ule ujauzito ni wa nani.
Alex!
Vipi?
Mwanangu yuko wapi?
Vipi?
Unajua huyu anajua mwanangu mimi yuko wapi. Shanifahamu eh? Si chini ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Namkuta naye, alafu kwamba unaona mpaka ameoniona tu amegeuka ataka kukimbia kutokana kwamba anajua maovu yake ni kitu gani.
Achana naye ba mtu. Huyu kadimtemo atumla makochi, achana naye. Yuko mpumbavu anomchukua mtoto wetu sasa hivi. Wewe twende tu tukamwangalie.